Ujauzito wa mpenzi wa Nasibu Abdul unazidi kuzua gumzo. Anaficha mimba, anaficha mimba. Ndivyo walivyosikika mashabiki waliomuona mchumba wa star wa Bongo Flava Nasibu Abdul Diamond Platnumz, Tanasha Donna Oketch, kutokana na kuwa na tumbo kubwa, hivyo kuibua gumzo kama lote kuwa ni mjamzito. Mara kadhaa Tanasha amekuwa na kigugumizi juu ya suala la yeye kuwa na ujauzito wa Nasibu, akisisitiza muda ukifika ataweka wazi. Ishu hiyo iliibua gumzo kwa mara nyingine wikendi iliyopita mara baada ya mrembo huyo kunaswa akicheza mziki na kunywa akiwa na Diamond katika kiwanja cha bata ndefu cha Ultra Gospel Lounge kwenye majengo ya Lavington Mall jijini Nairobi, Kenya. Mara tu baada ya kumwona, mashabiki hao mara moja walitoa simu janja zao na kuanza kurekodi video huku akipiga kelele, anaficha mimba, anaficha mimba. Muda mfupi baadaye video za tukio hilo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Tanasha akijitahidi kuficha tumbo lake ambalo lilionekana kuwa ni kubwa. Mapema mwezi Aprili mwaka huu, wakati akifanyiwa mahojiano na redio moja jijini Dar, Tanasha aligoma kusema chochote juu ya tetesi hizo kuwa ana ujauzito wa Nasibu, ambapo aliishia kusema muda utasema. Hata hivyo, katika moja ya posti zake kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, Tanasha aliacha maswali mengi mara baada ya kudai kuwa anatarajia kupata baraka kubwa mno kwenye maisha yake, ambapo bila kupepesa macho watu waliunganisha nukta na kusema baraka hiyo ni mtoto wake wa kwanza atakayemzalia jamaa huyo.
Jambo kubwa kwenye maisha yangu ni kwamba ninatarajia baraka kubwa hivi karibuni. Mungu ni mwema,
aliandika Tanasha bila kusema ni baraka gani hasa. Kwa wale wanaomfuatilia Tanasha kwenye ukurasa wake wa Instagram, hivi karibuni amekuwa akiposti picha za zamani tu, jambo ambalo limekuwa likiongeza mashiko kwenye tetesi hizo za kuwa ni mjamzito. Hivi ndivyo inavyokuwa mwili unapoanza kubadilika na uzito unaanza kuongezeka, aliandika mwanadada huyu ambaye ni muuza sura kwenye video za wasanii, lakini vile vile ni mwanamuziki na mtangazaji wa kituo cha radio NRG cha Mombasa, Kenya. Ocean of Love ilizungumza na Natasha kuhusiana na swala la yeye kuwa mjamzito, ambapo alisema,
napenda kuwaambia watu wa Ocean wasiamini kila wanachokiona kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye hizi kurasa za udaku na umbea.
Tukio la Tanasha kunaswa na kitumbo liliambatana na uzinduzi rasmi wa video ya wimbo wa Inama wa Nasibu aliyomshirikisha mwanamuziki Fally Ipupa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndani ya saa 16 tu mara baada ya kuzinduliwa Juni 9, video hiyo ilikuwa ina watazamaji milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. So funny, inapendeza, inavutia kiukweli. Kwa hiyo ndio hivyo, unapata ujauzito alafu unaficha. Unaficha ili iwe nini? Kama ni kweli, lakini kwa sababu ujauzito ni moja kati ya vitu ambavyo huwezi kuvificha jamani, hata uwe mnene kiasi gani. Kuna wale ambao wanasema kwamba ujauzito wao unakaa mbavuni. Ujauzito tangu lini ukakaa mbavuni? Ujauzito ni tumboni bwana, mbavuni nini? Au wewe unatuna mbavuni tu? Labda utuambie hivyo, lakini sio ujauzito uko mbavuni. Lakini watu watajua tu, kwani mbavu si zinaonyesha? Watu watajua tu, kama hawajakujua kwa tumbo, watakujua kwa kula maembe mabichi, watakujua kwa kula udongo. Udongo, unakula maudongo matano yote unakula wewe mara moja. Kwa nini watu wasijue tu kama wewe ni mja mwepesi? Maana sio mja mzito tena, mja mwepesi. Kama unakula maudongo matano ndani ya dakika 10, watu watajua utakuwa unapenda vitu vichachu vichachu. Ukipika mboga basi wewe unazidisha ndimu na mwenyewe hujui.
Kichefuchefu cha mara kwa mara, unajisikia kutapika mbele za watu. Ukitembea naye tu mtu anatema mate, kama huko makini mara anakutemea. Yani unatembea naye huku unakaa mbali yani, ili akirusha mate tu yasikupate. Wengine wanatembea na chupa za kuweka hayo mate. Najua tena ujauzito ukija kila mtu unakuja na sababu zake. Kwa hiyo mzee kama ndo mkeo mjamzito hapo, mara unakuta unachezea mangumi tu, unashangaa nini, kumbe tayari mambo yamejipa. Wengine ndo hivyo tena, wakiwa wajawazito huwa wanatamani. Kuna mama mmoja sofani alikuwa mjamzito, lakini yeye hakuwa akimchukia mumewe. Yeye alikuwa na ugonjwa wa kunusa soksi za mumewe. Ananusa soksi za mumewe, nguo za ndani za mumewe ananusa. Mume akirudi anamkuta kakusanya. Sasa mume kila akiondoka, yani usiku akirudi, asubuhi akitaka kuondoka soksi zake hazioni. Mwisho wa siku anakuja kukuta soksi kibao, kumbe mwanamke anazificha zile soksi ambazo zinanukia, sijui niseme zinanukia ama zinatoa harufu. Najua usinihoji sana, sababu kunuka na kunukia, anayejua yule ambaye anapendezwa na harufu ama yule ambaye anachukizwa na harufu. Kitu kama hukipendi utasema kwako kinanuka, lakini kama unakipenda utasema kwako kinanukia. That's all. So funny. Tunasonga mbele. Nakupa burudani na nakupa habari. Pata burudani kidogo, alafu nikirudi nitakuja na habari nyingine kabla sijakupeleka kusikiliza simulizi ya mapenzi. Lakini vile vile leo hii ninayo topic, love topic, pia utakwenda kusikiliza muda mchache. Kwenye upande wa burudani, kuna mtu anaweza akapata mwanaume na kusudia mwanamke. Mwanaume akawa anampa pesa, anampa vitu, yani anafanya mambo mengi sana kwa sababu yake, lakini yeye harudishi ile shukrani. Yeye vyote ambavyo anafanyiwa, yeye kwake anamchukulia mwanaume huyo kama buzi tu. Zamani tulikuwa tunasema buzi, mtu ambaye wa kumchuna. Kwa hiyo unaonyesha mapenzi, yanakuona wewe buzi, unatoa pesa nini, ndio hivyo. Hasamini kile ambacho unampa. Ndio wanawake hao. Ile historia yangu bado sijaimaliza jamani, nitakuja kuimaliza. Tuliishia kwenye level ya chuo kikuu, wakati niko na msichana, niko chuo kikuu. So funny. Sikiliza basi wimbo huu.
Ruby, oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. Penzi bilisi nilijimisi kwako, moyo niliuweka, ikawa dili, nikawa sikosi, blue pumps, bills, mambo nipo nawe.
Oh no, kaniona bingo vile natoa mchuzi mbuzi ukasema
Ukaniona bingo vile natoa mchuzi mbuzi, ukasema eti una hisa. Hisa baby. Oh no, ukaniona bingo vile natoa mchuzi mbuzi, ukasema eti una hisa.
oni kaniona bingo vile natoa mchuzi mbuzi ukasema eti sikupenda ukaniona buzi, sasa basi
Oh yeah, sasa basi, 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 oh, ukaniona buzi, sasa basi, kwako misisemi wala misihemi, fana zoba pimi wote mimi, oh no, basi misibuzi tena, hey.
kupenda ukaniona buzi, sasa basi sisemi misihemi.
Oh yeah, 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 yeah. Oh no, ukaniona bingo vile natoa mchuzi mbuzi,
No, kaniona bingo vile wasema eti una hisa.
hisa baby. Oh no, ukaniona bingo vile natoa mchuzi mbuzi, ukasema
Oh no, kaniona bingo vile natoa mchuzi mbuzi ukasema Buzi. Sasa basi,
Nilikupenda
ukaniona buzi. Sasa basi. Ujauzito wa mpenzi wa Nasibu Abdul unazidi kuzua gumzo. Anaficha mimba, anaficha mimba. Ndivyo walivyosikika mashabiki waliomuona.